Tumsikilize referee.
Nataka discipline kwenye ring. Nikisema stop, break, box, lazima msikilize. Sawa? Nawatakia mchezo mzuri, touch gloves.
Yes.
Ni shughuli kwa wale ambao mnaangalia Azam TV, hii ngumi ishakutana na vituko vya kutosha. Kama promo umekuwa ukiangalia, hii ndio ile ngumi ambayo Cosmas alikuwa kabla ya mchezo kaumia mkono, lakini Peche akasema hapana, akamuogopa. Katika mahojiano shughuli ikawa nyingine. Sasa leo nini kinachokwenda?
Wamekutana, wamefungiwa ndani ya chumba.
Wamekutana.
Tuone sasa.
Uzuri, ubora wa Cosmas uko katika nini sana?
Hatua zake tu. Yaani kwenye hatua zake anakuwa yuko vizuri sana yani. Yaani muda mwingi apendagi kupigana pigana Cosmas.
Punch. Peche anaonekana yuko anapenda kutembea.
Kutembea tu hivyo hivyo.
Na ni mzuri sana pia Cosmas kucheza na mguu wake wa nyuma.
Kwa nyuma, yeah.
Kupivot ukiwa kwenye kamba kama hivyo kwenye kona amekuwa ni mwepesi kutoka kwa haraka.
Matusi ya mengi hapa. Haya.
Stop, stop.
Hapa ni uzoefu.
Yeah.
Cosmas pia huwa anapenda jab yake itembee.
Yeah.
Ndio ngumi anayoitegemea hiyo.
Jab zaidi.
Yeah. Jab right. Ana ngumi nyingi wala ni lakini hizo hizo lakini zina madhara.
Yeah. Of course ni bondia ambaye ile pattern ya ngumi zake, ule mpangilio wa ngumi zake unatabirika. Atakupiga jab kama hivi, ata connect the right, ata move, anatembea.
Yeah.
Yaani ni mtu wa hivyo. So kwa bondia ambaye ni mzuri kwenye kusoma fight, ni rahisi sana kwenye kusoma hiyo pattern ya ngumi na kupangilia namna ya kuweza kumcounter. Kwa sababu huwa hapendi kuchanganya ngumi. Ni jab, ana connect na right, ana move, anaondoka. Ni mtu wa hivyo.
Haya. Usiyemfahamu Cosmas Cheka.
Kama hivyo.
Hey!
Jab ameconnect na right imetua.
Ndio hivyo right. Yeah. Hiyo tena nyingine.
Hey! Fanya connection nyingine tena.
Naam.
Na ukimwangalia Cosmas, concentration ipo ya hali ya juu.
Naam.
Yaani ana kitu ambacho ana focus on. Lakini ukimwangalia Peche unamwona kabisa mimi nataka kuimaliza hii ngumi. Sitaki nisogee na huyu blaza. Haya. Juma Choki atakuwa anaangalia tu hapo. Kila mmoja mjanja hapo. Kila mmoja mjanja. Nani anasubiri nini? Anahesabu taratibu.
Na hiyo ndio pattern ya ngumi za Cheka.
Yeah.
Jab anapandishia right, ana move kama hivyo.
Ana ngumi nyingi wala nini.
Yeah. Sasa ili Issa aweze kumdhibiti lazima yeye amchanganyie, yani apige combination zaidi ili kumlimit Cosmas.
Yeah, speed. Kabisa.
Lakini pia anatakiwa na umakini wa hali ya juu.
Naam.
Raundi ya kwanza hiyo imekamilika.
Kijua kama mtu anatoka kumbe hatoki. Anatoka hapo anaingia na right. Ndio maana ngumi ambazo kama anavyosema Aidan ni pattern ambazo anatakiwa uzikumbuke kila wakati. Ndio ngumi, ana ngumi zingine, yani ni zaidi ya hizo.
Naam. Imekuwa ni raundi ya kwanza ambayo tahadhari imekuwa kubwa kwa wote wawili. Sasa kwa Cosmas ambaye amejaribu muda mwingi kuhakikisha anamweka mbali.
Cosmas Cheka mwenye bukta ya rangi ya nyeupe na blue, na Issa Nampepeche yeye ni blue na red. Shughuli ni ya moto kweli kweli. Cheka na Nampepeche. Cosmas ameweza kudumu. Amekuwa na nyinyi wakina Nasibu, mmemkuta eh?
Yeah. Nimemkuta tu.
Mmemkuta, lakini bado ameendelea kuwepo, bado ameendelea kwenda Urusi kupigana. Hiki ndicho nakwambia nakiona kwa Peche. Peche anataka kumaliza. Hafanyi zile hesabu ambazo umezizungumzia hapa.
Na kumpiga Costa natakiwa hesabu au uwe unalazimisha speed kama vile uwe unaingia na speed tu mwanzo mwisho, lakini ukisubiri anze yeye sijui anakuwa anakuchanganya.
Yeah.
Ngome ni za moto.
Kwa sisi tulio karibu na ulingo tunasikia paka kishindo. Pendo Njau anaacha ngumi itembee.
Stop. Nikisema stop unaacha. Nikisema stop unaacha. Box.
Shughuli bado inaendelea.
Kitu anachokosea Nampepeche kusimama kama hivyo. Kwa hiyo pale akikuuliza tunajabu na right lazima zitue.
Lile kota.
Nice.
Kachanganya ngumi.
Yani ili uweze kumshinda Cosmas lazima umlazimishe hivi kwa nguvu, kwa speed, kwa sababu yeye yuko slow na huwa hataki vurugu, huwa anataka atunze umbali, akupigie kutokea mbali. Sasa ili kumfanya sio comfortable, mlazimishe mchezee ndani, mchezee karibu, kitu ambacho nimeona Issa amejaribu kukifanya kwa hii round mpaka muda huu.
Naona cutting tayari.
Tayari kuna kati ameipata.
Na Mpepeche.
Nadhani Zaka ataweza kutuonyesha nini ambacho kilitokea, mgongano gani ambao upo, lakini kuna kati ambayo imetokea, sijui kama ni intentionally au imetokea bahati mbaya, lakini amepata mpasuko chini ya jicho nadhani, au pembeni ya jicho la kulia.
Nyingi sana. Itaenda kwenye macho.
Hiki tutakiangalia ni nini ambacho kilitokea. Nafikiri kwenye kona hapa umetoka ya kwanza hiyo, ameenda ya pili hiyo hapa, wakati anainuka hii nadhani kuna kati hapo tayari, si ndio? Turudi tena hapa hapa kwenye kona hapa, ilikuwa tayari hapa, kwa hiyo ni nyuma ya hapo.
Hapa ilikuwa tayari kati ishatokea. Yeah. Nyuma ya hapa, yes.
Haya, tutaweza kuiona baadaye. Sasa Peche ana maeneo mawili, kulinda kati isongezeke, lakini wakati wa kushambulia.
Kushinda.
Uliweza kumaliza wewe game na Ibrahim Class, kati yako ulipata raundi ya kwanza eh?
Da. Ya, ilikuwa raundi ya kwanza ile.
Inabidi na strong side yake ndo hiyo. Hii ndio ngumi hiyo nayokuambia. Control nzuri, anamuonya Pendo Njau, anaonya. Haya, hapa ni kuna kitu ambacho nakiona Cosmas anakitumia, ni uzoefu. Yaani kuna kitu sijui umekiona yaani anatumia ujanja mwingi amefanikiwa, kumradhi.
Ujanja mwingi, ujanja mwingi.
Mnaweza mkasawazisha, maana yake yenyewe ndio wachambuzi.
Naona na mtu kama Peche huwa anatokaga mchezoni mapema kwa mambo kama hayo.
Mapema sana, yes.
Kwa mambo kama hayo ukimfanyia fanyia lazima awe mtu wa kupaniki. Hasa hivi utamwona anatoka mchezoni.
Aida, niko sahihi zaidi.
Na ndo experience, yani ndo maana ya uzoefu sasa. Unapoona kuna baadhi ya nyakati pengine mambo hayaendi kadiri ya matarajio, unatumia baadhi ya mbinu nyingine ambazo sio sehemu ya mchezo. Nilikuwa kilalamikiwa sana Floyd Mayweather pia na hii tactic ambayo naona Cosmas anaitumia hapa. So ni kawaida na ni mambo ambayo huwa yanatokea kwenye boxing.
Haya, bado Cosmas jab inatembea, na kama angekuwa na hii kwa nguvu ambazo naziona ziko kwenye mikono ya Peche, angekuwa anapata tabu kila dakika. Peche unaona anaitafuta ngumi, anaitafuta na kila anavyoinuka inabidi awe makini sana Peche kutokuongeza hilo jeraha, hasa katika hii mikumbatio ambayo wanafanya. Jab inatembea. Peche anatumia muda mrefu sana kutafuta ngumi. Cosmas bado anatembeza jab, miguu yake kama ambavyo amesema Aidan, mguu wa nyuma ukiwa unafanya kazi zaidi. Anarudi Peche anaitafuta kwamba nataka kupiga pale. Sijaona body punch, sijaona movement nyingine ambayo inaenda kuingia pale ndani, lakini nimeona akiwa na focus katika eneo moja.
Yeah.
Moja ya. Tunaona na ili usipate shida kwa kosi, funguka.
Ile confidence ambayo ilikuwa kwa muda mrefu kwa Peche, kama tulivyosema, cut kidogo inampunguzia mwelekeo, lakini unamuona ni kama tai anayewinda.
Ya.
Safi sana, combination nzuri.
Combination nzuri.
Na Cosmas hajaonyesha kutamani upande ambao umepasuka.
Bado.
Eh?
Kutokana na speed ya Kosi ni ndogo.
Ndio.
Kwa hiyo yani hata kutamani pale, yani yeye anapiga tu jabu na right. Jabu na right, ukizubaka anza chini ndio iko hivyo.
Stop, stop, stop. Stop. Box.
Wanasema kwamba veteran bwana waga wana mambo yao.
Naam.
Wanajua vitu vingi, washapigana, washakutana na vitu vingi sana katika situation tofauti. Safi Peche, umeona ameweza kukimbia right kwa sababu alipelekewa jab alafu alivyoingia kono mwingine ukawa umedumbukia hapa.
Yaani kitu cha Peche naona kitamcho Kosi nacho.
Oh. Badilishana. Peche anaingia kutaka kumaliza, lakini naona kila anapokwenda ngumi yake inakuwa ni nzito nzuri, lakini haina continuity. Sekunde 6.
Naomba pamba. Stop.
Haya.
Ambacho nilichokiona kwa Peche, anaweka gadi vizuri. Lakini ukipiga ile gadi, ukipiga jabu, lazima, kwa hiyo yani ukisema udanganye tu kama anataka kupiga chini, lazima juu ashushe. Kwa hiyo ukipiga, ukipitisha right inakuwa madhara kwake yeye. Inatakiwa arekebishe hilo.
Yaani kuna vitu unaviona mpaka unacheka hapa ndani. Vipo vinavyochekesha. Lakini tupo mjini wazee wa mito.
Naona ile gadi anavyoiweka Nampepeche.
Ndio.
Akipigwa jabu ya chini utaona anashusha mikono yote.
Akipigwa kwenye bodi
Akipigwa tu hivi anashusha hivi. Sasa huko tayari kwa wazi.
para kwa wazi.
Unaona hivi?
Ndio.
Sasa akishusha right tu Kosi inakuwa hatari.
Na Kosi mchezo huu wa mguu nyuma anaweza. Peche anatafuta ngumi.
Yeah.
Lakini Kosi yeye anatembea na ameshtukia kwenda kwenye kona.
Combination nzuri ya chini kwenye tumbo ambayo kaimalizia juu. Naona Issa Nampepeche ameanza hii round kuanza kupiga tumbo zaidi, body punches.
Ya. Naona. Yaani awe makini tu na right ile ya Kosi. Ina madhara sana yani.
Right ya nani?
Ya Kosi.
Ndio.
Sababu nishaona watu wengi wakishuka kwenye hiyo right.
Na huwa haitumii mara nyingi sana.
Yaani anaistukiza.
Stop. Stop, stop, stop.
Hii leo nimejifunza kitu kikubwa sana.
Naam.
Nasibu ameniambia hii guard ambayo type ya guard ambayo anaiweka Peche,
Yeah.
yani hiyo ina expose, yani kwamba anapopelekewa ngumi chini akishusha kublock juu panakuwa pako wazi.
Guard ya juu sio? Ni guard, ni guard ambayo anakava sehemu kubwa ya kichwa. Lakini sehemu kubwa ya mwili inakuwa iko
Kakatwa point cha Cosmas kwa kutumia
Anakata point tu.
elbow, kutumia elbow.
elbow.
Kiwiko.
Haya. Leo ni Mwananyamala na Mkwajuni.
Yes, ni guard ambayo inakava sehemu kubwa ya kichwa, ina expose chini. Yaani inaita body punch.
Yeah.
Sasa kama Cosmas akiwa mjanja akapiga akawa anamdanganya kwa jab ya tumbo, akishusha ile guard ana connect na right juu, inanasa.
Yeah. Kabisa, yani lazima inasa.
Na
Kumekuwa kuna kusimamisha kila dakika. Ile pambano linavyoendelea kumekuwa kuna kusimama kila dakika. Nasibu hii nimeiona inakwenda kila wakati. Referee Pendo Chao amekuwa right yako umeisema hiyo. Kuna right imepigwa hapa na imemshtua. Vipi, imekurukia damu?
imelukia kidogo mchuzi umelukia kidogo hapa.
Nimekusikia. Damu imefika mpaka kwako, ndio ujue sasa wanaume wanapigana hapa.
Naam. Naam.
Mwisho wa round ya nne.
Inaweza ikaenda kwa raundi ngapi? Hii kati sijui, nadhani dokta itakiwa enda iangalie hii kati ni ya namna gani.
Yes, na hapo ndiko ambako unaona umuhimu wa unajua kwa wenzetu kwenye boxing ya wenzetu, kwenye kila kona ya bondia kunakuwa na mtu anaitwa Cutman ambaye yeye ni mtaalamu wa vidonda. Yaani anakuwepo mtu kwenye kila kona ya bondia kwa wenzetu, kazi yake ni kushughulikia jeraha kama hili. Unaporudi kwenye kona yako
Kwa hiyo inazidi kwenda deep.
inazidi kwenda deep, yes. Na ni kama hawaiweki mafuta mengi, yani hawajazi mafuta, sababu ukitia mafuta mengi inapunguza uwezekano wa kuchimbika.
Utaalamu.
Stop. Ukirudia. Box.
Hii game kidogo kuna kitu inanitoa, yani kwamba ni more of kisasi kuliko mchezo wenyewe.
Yeah.
Yani ule ufundi wa ngumi sasa unakuwa haupo. Kuna kitu kinaingia kama vile sijui nikieleze vipi.
Yani hawachezi ngumi kufanya watu wakafurahi. Wanacheza ngumi ili mradi tu kila mtu ampige mwenzie kwa kisasi.
Yani kwamba nimekupiga.
Nimekupiga, lakini unajua kuna mtu anakupiga huku wewe mwenyewe unasikia raha, yani unapigwa lakini unasikia raha, kama alichofanyia Mwakyembe.
Ndio.
Yani ni draft ile ambayo inatengenezwa huku unaburudika, yani hata kama unapigwa mechi kisha unaambia safi, kuna vitu wewe mwenyewe unajifunza.
Stop.
Lakini hivi hata unaweza kapigwa kota hata tusione hapo.
Makota kote amekucha. Nilikuwa nataka kushangaa Nasibu leo aondoke bila kota. Sasa nashangaa kota limekuja kwa shughuli imekwenda.
Stop. Box. Stop.
Peche pia amekuwa mjanja, ataki upande ule ambao una jeraha ndio uweze kukaa kwenye mkumbatio.
Stop, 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 stop the fight.
Yeah.
Sababu anajua kuna zile ngumi zenu malapulapu ile inagonga gonga pale inafyatua vitu vyote.
Na kitu ambacho nimekiona mpaka muda huu kwa hii round, Issa amefanikiwa ni kwanza sasa kumlazimisha Cosmas wapiganie, washindane karibu.
Yeah.
Yeah.
Haumuoni tena Cosmas akitunza ule umbali ambao alikuwa akiutunza mwanzoni na kutembea, isipokuwa amekubali sasa njoo. Umeona kumekuwa na matukio mengi ya kukumbatiana kwa sababu tayari Issa amefanikiwa kumlazimisha, kumuita Cosmas njoo, tupiganie eneo la karibu.
Yeah.
Cosmas kwa kweli lazima nimsifie jab yake, awesome jab inampa faida nyingi sana. Inampa faida sana na unaona kile ambacho kinaendelea hapa. Humu loba mwanangu, kumbe mabondia mko vizuri kwenye loba. Sekunde magongana tena hapa.
Mwisho round ya tano.
Mara ya tatu sasa naona anaambia akae chini, Kosi anamwambia hapana. Na hii ndio ilikuwa sifa kubwa ya Francis Cheka. Mwanzo mwisho akae chini.
Hajawahi kukaa chini.
Twaha Kiduku pia na hao wote, hayo yote ni matokeo ya huyu kocha wa sasa Twa.
Twaha Kiduku.
Hapana, ilikuwa ni komando.
Yes, Paul Iranda alikuwa msaidizi wa Komando kwenye
Ni komando. Tukiwa na komando mpaka nikauliza hii sinema ya Kichina au komando anarusha mawe, Cheka anaruka kichulachula juu pale mlimani Morogoro. Kwa hiyo kuna mazoezi mengine hawa sijui walikuwa wanaangalia movie za Kichina, kung fu, karate, kutengeneza fiziki. Vigoma vile ambavyo tulikuwa tunavisikia mwanzoni, hivi vilitoka vya mchanja eh. Sasa hivi kuna vya peche peche. Kuna vitu vinaitwa mshangao tena, unajiuliza ni nini?
No.
Hii ngumi. Peche anampeleka kwenye kona Cosmas. Cosmas karudi kwenye mchezo wake.
Tayari Issa amefanikiwa Kumlazimisha sasa Cosmas wacheze, wapiganie karibu, wachezee karibu kama hivi.
Yeah. Na ameweza kufanikiwa. Kosi amekubali kucheza kama anavyotaka Nampepeche.
Amekubali kucheza kama kucheza Peche. Bwana, hii jebu inaipenda sana. Hii jebu.
Yaani
Ungekuwa kama una uwezo wa kupiga jebu hii afu unajua kupiga kota kota, unaweza ukammaliza mtu.
ya hey.
Leo ni siku ambayo Aidani, hey,
Hiyo hey. Bwana.
ni siku ambayo Aidani kaonja mchuzi.
Hatari.
Raha kukaa ulingoni ndugu yangu.
Raha sana.
Unacho cha kusimulia.
Naam.
Najua nje ya ulingo utaeleza kabisa kwamba ilikuwa ni umbali gani huo mchuzi umekurukia.
Hatari.
Guard kama imebadilika ya Peche, imerudi tena ile ile.
Karejea.
Yaani tu kwa sababu Kosi ana spidi ya kuunga zile ngumi. Lakini angekuwa na uwezo wa kuunga zile ngumi, Peche ni rahisi sana kumkuta usoni,
Tutashamaliza deal.
Piga.
kwa sababu kabla hujapiga tayari kashashusha mikono.
Acha hasira, sawa? Rudi kwenye mchezo cheza ngumi, sawa?
Yaani ni kitu rahisi sana. Sema kwa sababu Kosi na ana ile spidi na huyu na Peche anashindwa kumnani Kosi anashindwa naye kumforce. Yaani Kosi ili umpige lazima akae kwenye kamba.
Ya.
Asikimbie ili ndo umpige vizuri. Lakini akikaa humu anakuwa anasumbua sumbua. Akikaa kwenye kamba ni rahisi.
Kama hivi.
Kama hivyo yani. Yani
Mwisho wa round ya sita.
kama kumkisha, kama anapiga alafu apige alafu ndo anaingia. Kuna vitu lazima angevipata kwa Kosi.
Wilaya ya Ilala, lakini vile vile Abdurrahman Bakhresa, ambapo
Haya. Aidan,
Ya.
tumeangalia game hii, tunakwenda raundi zinazidi kuyoyoma. Nini ambacho tumekiona kwa raundi hii?
Ya, kwenye round iliyopita ni na kubwa ni kwa Issa Nampepeche kufanikiwa sasa kuihamisha fight kutokea mbali na kuileta karibu, kumlazimisha Cosmas wapigane, washindane kwenye umbali wa karibu zaidi.
Haya, raundi ya 7. Pambano ni raundi 10 na baada ya pambano hili basi Idi Pialali atapanda dhidi ya Bryson Gwayani. Pambano ambalo itakuwa ni la kwanza kwa Idi Pialali kwa Azam TV kwa sababu Arusha sijui hata kama ngumi 6 zilirushwa
Hata dakika 3 hazikutimia.
dakika za raundi ya kwanza.
Hazikutimia za raundi ya kwanza.
Peche anatafuta sana ngumi yake.
Anaiseti right.
Seti.
Anamtegea Cosmas akae kwenye target. Ayuge hiyo right yake.
Yani ngumi yake ni kama vile anapiga penalty.
Naam.
Kwamba weka kaa hapo mimi nipige
Break.
Pambano liishie hapo.
Stop.
kabisa.
Stop, stop, stop. Nimesema stop. Nimewambia sitaki rough punch. Nimesema stop, acheni. Tawakata point yote. Box.
Haya. Ni upepo umekatika au ni mbinu ambazo zinaendelea kutumika?
Bado wako vizuri hao. Wamejiandaa vya kutosha hao.
Yuko vizuri sana.
Break.
Peche amekuwa akiwinda kupiga ngumi moja kwa moja, lakini sidhani kama anaangalia pia kwamba anatakiwa hesabu ngumi ambazo zinaweza zikamjenga kwenye point pale itakapokuwa ngumi inahesabiwa. Cosmas anaonekana yeye anataka kwamba knockout ije tu, lakini tupigane taratibu taratibu.
To score, yani to score, fanye boxing. Huwa hapendi bugza bugza, hapendi fujo fujo. Yeye anapenda kama hivi, kaa huko mimi nakaa huku, mimi na score kwa jab natembea.
Turushiane mikono tu.
Jab na connect na right, natembea.
Na anachofanya hapa ni kama mtu ambaye anaamini anamtaji kwamba apunguze idadi ya raundi bila kuwa na madhara, kwa sababu ukiangalia kwa kawaida au hapa tunavyoona hata mtikisiko wa ulingo, Peche anaonekana kwamba ana nguvu zaidi katika mkono wake wakati akirusha ngumi, na nadhani Kosi ameiona hiyo,
Kabisa.
Yeah.
hataki kushindana nayo.
Nampepeche ana power sana.
Yaani anachopaswa kufanya Issa ili aweze kuipata knockout ambayo anaitafuta, lazima aihamishe fight, aiondoe katikati ya ulingo, aipeleke kwenye kona, kwenye kamba. Ndio hiyo pengine labda hiyo knockout anaweza akaipata, lakini akisema acheze na Cosmas, wachezee katikati mwa ulingo kama hivi.
Ile tusema labda akosi tu kuamua sometime kupoteza miguu yake ile nani footwork yake tofauti na ile ambayo tulioizoea mara kwanza alianza nayo. Naona kama miguu kwanza nayo inaanza kuchoka, kuna muda anaamua kusimama naamua kupigana, ndo anamfanya yani Nampepeche naye apigane na
Haya, raundi ya 8, pambano raundi 10, Cosmas Cheka bukta nyeupe, Issa Nampepeche blue. Mambo bado yanaendelea, mambo ni ya moto kweli kweli. Cosmas Cheka, Nasib na Aidan wanasema kwamba akilazimishwa kwenda kwenye kona ndio advantage ya Peche, lakini wakirudi katika eneo la katikati ni pagumu.
Yeah.
Kwa sababu
Haya ndo maeneo ambayo pengine yanaweza kumfanya Issa apate hizo knockouts ambazo anaitafuta.
haya anamrudisha anambia rudi huku blaza, unaenda wapi? Na Cheka naye anataka kutoka huko,
Sasa bahati mbaya amekuwa akimrudisha kwa kumsukuma, lakini namna bora ya kumrudisha mtu asitoke kwenye kamba, kwenye kona ni kupiga tumbo, piga kwenye mwili.
ni kumkatia
Akienda huku unapiga huku anakuja, inakuwa ngumu kutoka. Ila kusema uwekeze kwenye kupiga kichwa zaidi, inakuwa rahisi yeye kutoka kwenye kamba, kwenye kona, au sio Nasibu?
ya kabisa, ndio hivyo hivyo.
akili shagoma hiyo.
Naam. Kwa lazima uhakikishe unapiga chini, unachanganya, unapanda juu. Akimove kulia unapiga chini, unapanda juu.
Ya.
Akimove huku hivyo hivyo, inakuwa ni rahisi kumfanya asitoke kwenye kona au kwenye kamba.
Kabisa kabisa kabisa.
Haya, watu wapo, ndio namuona hapa, na mwingine Poti Poti Feza huyo anakwambia yumo ndani huko, ndani ya ulingo wa kwako huyu kawe huyo, unamfahamu?
Naam. Naam.
Haya, yupo ndani ya ulingo, lakini sisi tunaendelea kufaidi kile ambacho kipo katikati ya ring hivi sasa, na umweleze kabisa Dominic kwamba ngumi
Naam. Dominic Salamba
anasema nini
ameomba fight na watu wanakutamani sana, kwa nini?
sasa. Domi, ngumi kwa Mkuranga rafiki yangu, yeye anapiga na mimi, mimi nikapiga na mtu Mkuranga.
Nyembea anakwambia, Salamba anakwambia sekunde 10 umalizi.
Wapi Mkuranga au huko?
Kokote kule.
Ah bwana, mwambie niache.
Shukrani, watu wanakutamani sana.
Sielewi.
Au kitambi hicho. Au tumbo linatamanisha watu.
Waje wajikute huku. Unajua Tyson Fury anatumba namna gani? Wasijidanganye, ndani fiti humu. Je, mmetembea, naona Peche ameamua kurelax kidogo. Akiwa anamsaka Kosi, na Kosi anaonekana kukataa pale kwenda kwenye kona, akiwa ameanza kutembea tena. Jab yake anatembea tena, jaribu kumpeleka kwenye kona, anatoka. Aidan alizungumza njia rahisi ya kumpeleka mtu ni kumpiga kwenye tumbo aende upande ambao anatakiwa kwenda.
Yeah. Na akitaka kutoka upande huu unapiga pia chini, unapanda juu kumfanya aje huku, akija huku pia unapiga hivi hivyo, kwa inakuwa ni ngumu kwa kutoka kirahisi.
Kosi ana ngumi mbili tu, ana jabu na right. Ana uksi wala ana hapakati. Kwa hiyo yeye sasa ni vitu ambavyo vya kumbana na kuweza kupiga yeye tu, kwa sababu hizo vitu kishambana yeye hawezi kuvifanya. Yeye anavipiga hivyo vitu akiwa mbali na wewe. Kwa hiyo yani yeye tu Issa Nampepeche mwenyewe ndo anashindwa,
Jab jab, ana connect na right hand, anatembea. Kwa hiyo ni bondia ambaye ni mrahisi kutabiri mpangilio wa ngumi zake.
Hii ni ngumi. Sisi kwenye basketball ulikuwa unaweza kaamini kabisa kwamba huyu mtu anadunda tu upande wa kushoto, lakini kwenda kuuchukua huo mpira wake.
Shughuli.
Kwa hiyo naamini pale ukikaa ndani ya ulingo unaweza kaona huyu anapiga ngumi yake iko huku, lakini kwenda kuipangua unawezekana ukaenda ukakutana na shughuli nzito.
ndo shughuli.
Right anaitoa kwa nadra sana.
Haya bwana, umekumbushwa Aidan.
Naam.
Man Water Kombinenga hajawahi kukosa ngumi hata siku moja. Yaani sasa hivi studio kafunga, hamna production yoyote inayoendelea.
Anaangalia vitasa.
Anaangalia vitasa.
Safi.
Tunakurespect Man Water bwana. Wewe umekuwa ni mdau mkubwa sana wa ngumi na ukosekani. Inabidi tutengenezee jingo moja kwa ajili ya nje ya ulingo.
Naam, muhimu sana. Muhimu sana.
Break. Stop. Isa umeweka chini chini.
Amerudi katika ile mind game yake Cosmas, anamlazimisha Peche asiende kwenye game yake ili muda uzidi kukata.
Kosi akicheza hivyo anakuwa ni mzuri sana. Yaani akitumia hivyo jabu, yaani akiwa anacheza nje ni anakuwa ni mzuri zaidi yani. Sababu kumuingia kwanza anakuwa shida kwa sababu jabu yake yenyewe sio kama inanyoka. Hainyoki yani hata haiwezekani hata kuikwepa. Jabu anaipiga Kosi hata kuikwepa yenyewe haiwezi. Kwa hiyo yani fupi, yani hainyoki, inaishia kati.
Yaani kivipi? Yaani jabu gani yaani inakuwa fupi?
Kwa hiyo anafanya hivi kama anagusagusa.
Stop, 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 stop.
Kwa hiyo sasa ile huwezi kupishana nayo. Kwa hiyo huwezi kuingia. Akiwa anacheza mbali lazima akupe shida.
Haya. Sisi tuliokaa nje ya ulingo sasa tunapewa mengine hapa. Kumbe kuna jebu ambayo sio jebu mnyooko.
Naam.
Jebu mpindiko.
Je, mkunjo.
Mkunjo, jebu mkunjo. Ni sawasawa kama zile ngumi za mbavu changa.
Ya.
Countdown hiyo ikiwa anamaliza raundi ya 9 kwenda raundi ya 10 ambao na uhakika ngumi
Huyo, huyo,
Nice.
nzuri ile imeingia
huyo.
Yeah.
na imempepesua safi kabisa, imeingia right nzuri.
Right nzuri.
Ilikuwa imekubali ngumi nzuri. Leo hii na mimi ningekuwa nimependa ninachokipenda, canvas tayari ingekuwa imegusa mtu.
Stop, stop, stop.
Lakini mpaka sasa hivi
Sasa hivi hakuna aliyegusa.
shughuli ipo. Peleka ngumi nyingine Peche, peleka nzuri tena, hiyo imeingia. Ngumi nzuri. Tayari alikuwa ameshapimia.
Cheka vizuri. Kwenye muda ambao ulitarajia pengine apangilie punch zake sawa sawa, akawa amekwenda kama kukombatia hivi, kwa hiyo ikamnyima fursa kwenda kufanya finishing. So ilikuwa ni round bora kwa Issa, lakini bado hajaendelea kuwa bora kwenye kumalizia.
Ya.
Well, tunabakiza raundi moja, shughuli iishe. Cosmas ataweza kudhibiti hiki ndio tunachokwenda kukiona sasa hivi. Haya. Babu, Peche akasema hamna fair hapa. Twende tupigane hapo. Tuna touch gloves za nini hapa tena? Tusha touch mwanzoni.
Uko poa, uko poa, uko poa. Sikupe muda wa kupumzika. Poa. Sawa.
Cosmas ana swing anakwenda, Peche anatisha. Tafuta kwenye kona, anamwambia nitakupata huku na huku. Cosmas amesimama, Peche anapeleka, Cosmas anamrudisha hapa, anamwambia njoo hapa, tulia. Mimi nataka kuhesabu dakika hapa, wewe unataka kuendelea kupigana. Nani anataka kupigana sasa hivi? Dakika zenyewe ndio zimeyoyoma hivi.
Dakika zinakwenda ukingoni.
Kabisa. Napiga jebi yake. Marudi kwenye jab yake Cosmas. Peche yeye anatafuta wapi pa kwenda kuvamia, wapi pa kwenda kuingia kwa miguu yote. Piga ngumi moja nzuri. Elbow hiyo nyingine. Kile ambacho kwa kinamtokea Peche raundi ya kwanza kukasirika ndo kinamtokea Cosmas, lakini anaonekana kukitawala.
Naam.
Anaonekana kukitawala vizuri kabisa. Lakini pia unaweza kuangalia footwork nzuri, alikuwa amefanikiwa kutoka, weka kwenye kona.
Shughuli Pendo Njau amekuwa makini kwenye hii ya Peche ambayo anachukua mikono kumsukuma au kumpeleka Cosmas kwenye eneo lile, na ameweza kudhibiti Weva ambaye alienda kushughulikia jeraha la Peche ameweza kudhibiti ile damu isitoke. Hapa shughuli zipo kwa majaji kweli kweli, lakini matokeo yangu nabakia nayo moyoni, yakija kutajwa nitawaambia kwa nini.
Wa pambano.
Pambano limekwisha, mambo yamekwisha. Nani ameibuka na mtaji gani? Nani hajaibuka na mtaji gani? Ndio pambano hilo ambavyo linakwenda hivi sasa. Lakini Nasibu, nije kwako, tathmini tu ya pambano zima, nini kimeenda wapi kwa wakati gani?
Pambano tumeliona raundi ya kwanza hadi ya 10 zote tumeziona. Ni pambano ambalo lilikuwa la kubadilishana panchi na alikuwa halina utaalamu mwingi sana, lakini pambano tunashukuru limeisha salama na kila mtu ana imani kama yeye ukimwangalia ana imani kama yeye kashinda. Ni pambano zuri, lakini lilikuwa halina utaalamu.
Aidan, tunalizungumziaje pambano hili
Halikuwa pambano la kiufundi sana kama ambavyo pengine wengi walitarajia, lakini lilikuwa ni pambano ambalo lilikuwa na nyakati tofauti tofauti. Kuna baadhi ya muda tulikuwa tunaona Cosmas akifanikiwa kumlazimisha Issa Nampepeche achezee mbali, lakini kuna baadhi ya nyakati unaona Issa Nampepeche alikuwa anafanikiwa kuitoa fight nje.
ikiwa inatazidi kutawala ndani ya ulingo huku, bado jamaa wanapeana maneno, sio wale ambao wametafutana, wa Mwananyamala wameenda Mkwajuni, wa Mkwajuni wameenda Mwananyamala,
Ndio anakuambia.
Hapo washamalizana, hasira zishapungua.
washamalizana, uniwezi.
Kwa hapo ni heshima tu kilichobakia.
Kwa kifupi ni kwamba matokeo ninayo hapo mkononi kwangu kutokana na vile majaji wameweza kuona bout hii. Na kwa mantiki hiyo, jaji namba 1, Judge Modest Rashid, yeye ametoa pointi 91 kwa 98. Jaji namba 2, Judge Pembe Ndava, yeye ametoa pointi 92 kwa 97. Jaji namba 3, Judge Anthony Ruta, yeye ametoa pointi 94 kwa 95. Na kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa majaji wote watatu sio mwingine ni kutokea blue corner, Issa Nampepeche.
Azam TV, burudani kwa wote.